Yaani nakwambia msimu huu umeanza, hakuna mechi ya Simba ambayo ana furaha. Kwa nini nakwambia hivyo? Furaha yake anatoa furaha nusu, nusu anaibakisha. Yaani kila mechi unashinda, yani kakosa.
Bwana, leo kwa Mkapa bwana, tumezoea bakuli linajaa, lakini leo ni robo tatu hamna mashabiki, lakini robo moja tu peke yake ndio mashabiki wamejitokeza kwenye uwanja wa Mkapa. Nini shida?
Mimi naamini biashara ambayo ina faida ndo watu wanaipenda. Biashara ambayo ina hasara hakuna mtu ataipenda. Yaani mimi niende kwa siku naingiza 2000 alafu niache. Nikikaa tu nyumbani sina kitu. Bora mtu akae nyumbani. Sasa wamepunguziwa. Rais wao heshima Mo Dewji amepunguza kutoka 5000 hadi 3000. Yaani 3000 namaanisha bukubuku ziwe tatu.
Ziwe tatu.
Achana hizi hela sijui za Oman za Yanga sijui. Sio hizi.
Ela kweli hizo Fumau, lakini
Brother, mimi naweza nikakutolea madola hapa ukashangaa. Hii dola hii unamnunua nani? Hii dola na watakuwapa Simba baadaye wakasajili wachezaji. Hii dola moja. Na kutolea dola moja.
Ilete sasa hivi, ilete sasa hivi. Kama unajeruhiwa ilete.
Na kutolea tena nyingine. Tulia, na kutolea hela za Oman. Hizi zote hizi Simba wakinitumia vizuri, kama wanataka kunisajili wanipe kitengo cha kuleta wachezaji Simba.
Bwana Fumau, umetazama mechi yenu ya klabu bingwa siku ya jana mkipoteza magoli 3, lakini na leo akitoka sare. Ipo ambayo ilikuwa game tough
Game tafu kwanza ilikuwa ya jana.
kabisa.
Ya jana. Yaani jana ilikuwa game tafu. Leo game ilikuwa laini tu. Watu wachezaji wamecheza wa hovyo. Kwa hiyo ASEC Mimosas mimi nawapongeza. Wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri ya kupambana, kocha wao mzuri. Anajua sehemu gani ya kutumia kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niwapongeze ASEC Mimosas. Mpaka nawachanganya, nimewataja sana mdomoni. Lakini niwape pole mashabiki wa Simba, niwape pole na Simba Sport Club. Inafika kipindi sasa inabidi washauriane kwamba da, wewe hapa bora hata Chimaloni anacheza namba 6 wanangu. Kwa Chimaloni huwa familia. Unaona, lakini sio la kiufundi, kwa Chimaloni huwa namba 6 tunaweza lakini ndio vile vile hamna shughuli, mafi shughuli.
Fumau, unahisi shida iko wapi pale?
Naam.
Ni kocha, wachezaji ama uongozi kwenye kwa watani wako?
Timu nzima na kesi kubwa ipo kwa mashabiki. Mashabiki wamekunja, wakunjue. Unajua ukishapata radhi za mtu anayekusupport au ukishapata radhi ya mama, mashabiki wa Simba ni kama mama, yani kiini kile, ushanifahamu kwamba yani mimi nimekupa radhi wewe utoboi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakunjue tu, klabu ifanye maamuzi mazuri ili waendelee na ushindi. Bila hivyo watateseka.
Nafasi ya Yanga Simba kwenda robo finali ipo?
Kwa Yanga ipo, kwa Simba sidhani, labda Mwenyezi Mungu afanye kheri yake.
Kwa nini Yanga ipo? Kwa sababu ukiangalia Simba yeye kapata alama moja, alafu Yanga amefungwa jana. Kwa nini kwa Yanga?
Nyota njema huonekana asubuhi. Dar es Salaam Young Africans amefungwa dhidi ya CR Belouizdad. Kwa mechi umeiona kabisa Yanga ameutawala mchezo, ameposesi kipindi cha kwanza chote ameongoza, kipindi cha pili, lakini makosa madogo madogo ambayo yametufanya tufunge goli tatu. Mwalimu ameangalia wapi, kwa tutarudi vizuri. Kwa hiyo timu bora imecheza jana vizuri ugenini. Yani Mwarabu ana defense yeye, katumia tekniki zake kashinda. Hii leo yupo nyumbani, yeye ndo anachezewa anakaa nyuma. Tazama tafsiri hiyo.
Ya kabisa.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo inaonesha hawana wachezaji wa ufunguo.
Nakupata.
Wachezaji wa ufunguo yupo Pacome Zouzoua El Professor. Basi.
Lakini mna Mwarabu mwingine tarehe 2 dhidi ya Al Ahly, National Al Ahly. Unahisi mtatoka?
Mwarabu kwetu sisi ni simple like that. Yani Mwarabu ni kama maji. Al Ahly tushacheza naye mara kadhaa, ameshashinda Nadir Haroub Lupapa Cannavaro, wapo akina Donald Ngoma kipindi hicho. Tushaenda kwao sisi tukawasumbua sana. Kwa hiyo National Al Ahly ni mtu ambaye hawezi kutetea si maji. Kwa hiyo tutajipanga nao vizuri Benjamin Mkapa tarehe 2 ndio utauona mpira unapigwa. Sio pira magimbi, sio pira mbende mbende waliocheza makolo hapo. Timu yao ina draw vilio, ikishinda vilio. Yani pira magimbi. Tazama leo hii, nitafutie mbadala Teni Zimbwe Shabalala, nani anayekava nafasi yake leo hii? Anahudumu, hakuna anayetoka. Mwangalia, atatoka Lomalisa ataingia nani? Kibabage. Atatoka kwa Siawa Tohola ataingia Shomari Kibwana. Kidogo kwa Shomari Kapombe wamewini, amecheza yule mtoto na amecheza vizuri, na ndio timu inahitaji kuamini vijana. Leo hii Shabalala anahudumia peke yake, anachoka naye binadamu. This is a football, anahitaji msaidizi. Nitafutie namba kushoto anayecheza, hakuna. Leo hii viongozi wao ndo wanamwada wa hapa hapa, hatuna point wanangu. Chimaloni cheza hata yani ile kiuanangu kabisa, oya Chimaloni huwa hata namba 6 hakuna nani, watu wanajipangia, wacheki watoto wanapofungua njia.
Unahisi kwa nini
Wakifungwa mpaka mashindano yanaisha hapo, wakicheza vizuri wanaenda robo finali.
Chama na kiungo
Barcelona ndo nini?
Chama Chama Clatous Chota Chama kuanzia benchi ni plani yao ya mwalimu.
Tuzungumzie Uko na kundi moja. Barcelona.
Mwalimu yeye kwamba kwa ufundi wake amefikiria, ameona kwamba Clatous Chota Chama anafaa kuanza benchi.
Wewe nini wataka kuongea ongea? Au kwa sababu ndo au afuasi vipi hawa?
Kwa hiyo mwalimu yeye ndo kaona Clatous Chama kwa ufundi wangu aanze benchi.
Wanacheza vizuri sawa, wacheze vizuri hivyo hivyo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Wasishinde, wasishinde ila wacheze vizuri mpaka michuano inaisha.
Asante sana.
Tunarudi nyumbani.